Hiyo lakini sasa unajua inakuwa hiyo sasa ni ile masaa cheki kama watu hiyo wamelala baby, ndio tunaita hivyo, unaona?
Lucifer baby. You're the Lucifer.
Oh my Lucifer, come. I need you tonight. Unaona, yaani vitu kaa hizo. So lakini ananiita hivyo, lakini ya juu hiyo jina tu pia kuna maana yake anaijua, lakini mimi najua strong kumuli. Ananiita lakini ukajua vile unaniita nini, sasa nikageuka Lucifer mwenyewe haya. Nakula hewa yako hapo. Angalia pale Sasa niliangalia pande ya Jajare church nikasema hebu niende nitafute mboga kwa church.
Na si ni confidence.
By then mimi nilienda church kijob. Sikuenda kwanza kimungu, wewe jua hivyo nilianza hivyo cheki. Wewe nitafuta ile church na church tu big big tu. Zima redeem tu nilianza tu huko. Shamba boy hapo nya, hata kama ni squad si lazima ati niko permanent. Hata kama ni kwa wiki siku moja. Nikaanza ni huyu jamaa mwingine jamaa unaona unataka kanisa gani? Sasa hiyo siku kwa room mboga kanaendelea hapo. Nyaka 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 kafenza hapo kanachongwa, si ndio? Walai kana tunacho mimi yenyewe navumilia kama wewe unajua unaniongelea naenda kanisa gani ukaja mimi ni Lucifer. Hiyo sitaki kuisema hiyo jina Lucifer. Siwezi mshow. Ngambia jamaa hata mimi hata mimi je nata church. Sasa kujange yetu bwana.
So ladies and gentlemen, welcome back to this episode and leo hii ni number 3. Tuko maeneo ya Jamhuri and my name is Sale Tatino and this is the Kenyaland TV show. So with me we have an amazing amazing personality. Hao ndio watu ambao wenye unahitaji kwa crew yako, yani kwa circle yako, maisha yako ikuwe smooth. And without further ado, let me introduce my guest to you. Yeye mwenyewe atajipiga intro moja safi sana. Karibu sana.
Nimeshukuru sana. Kwa majina naitwa kama Derrick. Mtaani najulikana kama Ojuoke himself ama Lucifer himself. Na hiyo ni jina imeenea sana tangu utotoni tangu nikuwe nyumbani huko mashinani huko.
Mahali ulizaliwa.
Nilianza tu yani nilianza tu uhuni nikiwa from my motherhood from childhood mpaka nini nini yote nimetokea huko. So mpaka nimekuwa nikigrow tu na hiyo spirit pole pole.
Like, okay, sasa hiyo jina yako inasimamia nini?
Hiyo jina yangu sasa mi nilipojipata nimejipatia hiyo jina nilijipata pia nilikaa nikaona nikajiuliza mbona nilijipatia hii jina. Nilijipea jina immediate mi mwenyewe tu nilikaa nikasema from today nitakuwa naitwa nani?
Wewe ndio ulijipea? Ah.
Lucifer. Nickname yangu itakuwa ni Lucifer.
Kwa nini?
Kulingana na yale matendo pia nimekuwa nimepitia, nimetenda.
Jamani.
Nikiyapima nikiweka kwa ratili, nijaribu kuyapima na pande ya mazuri na mabaya yameshinda ya mabaya yameshinda mazuri sana na umbali sana.
Jamani. Mazuri. Oh, Ni nini? Okay, niambie kitu moja ile yenye sasa mwisho ulisema mimi wacha nijiite Lucifer. Ni gani hiyo?
Ile ya mwisho sasa nilijipata mimi wazazi wangu waliaga wote duniani. Nikajipata mimi ndugu yangu yale nilikuwa namtegemea, nilikuwa nimebaki na yeye. Yeye pia aliaga 20 mwaka wa 2015.
That's 2015, yeah?
Chini ndio. Sasa hapo nikakaa kaa nikaanza kujua nilikuwa namtegemea juu yeye hiyo wakati bado mimi nilikuwa niko young, nilikuwa bado young, nilikuwa bado niko young young.
Oho.
Nairobi bado sikuwa ati niko na mambo lakini sikuwa ati imetupa hizo mzizi sana vile yeye ametupa. So mimi nilikuwa nategemea pande yake, lakini pia through pass ndo mimi najitupa hapo hivyo pia mimi napata kaki. So alipoenda jo nikajabu bado mambo ikakuwa tu bado akaenda tukakaa akaniacha, aliacha ndugu, aliacha mtoto wake mmoja. Mambo ikaanza kuwa ngumu kidogo kidogo. Nikaona ai vile huyu ndugu yangu ameenda, mimi mwenyewe nishajipanga, nilikuwa ni already nilikuwa nishapata mama. Hata huyo marehemu ndugu yangu yeye mwenyewe huyo mwanamke nimezaa mpaka naye watoto, yeye ndiye aliniacha huyo mwanamke, ananiambia Dero, huyu kana huyo mwanamke
Ah, ulirithi bibi?
Huyu siku mria nilimrithi yeye, bibi yake yuko kando. Huyu mwanamke nimegezana naye, yeye ndiye alinipea through pass. Maanake yeye alimjua, maanake yeye from akiwa mdogo tabia zake nini, akaona yeye huyu anaweza mingle na ndugu yangu, ikakuwa pia mimi siko tu sawa.
Oh, alikuwa anamjua. Ah. Okay. Ah, nice.
Si pia mimi unajua ikakuwa ni
Ukasema maneno ya love itaki maneno mingi.
So hapo ndo mambo ikakuwa ngumu, ikakuwa ngumu, akaacha mtoto wake, nikaona hapa mimi siwezi vumilia. Kazi pia ikakuwa ngumu huko Nairobi, mambo bila masomo pia huwezi penya.
Yeah.
Kulingana pia mimi na ile masomo yangu, kiwango yangu ya masomo naona ni ndogo sana, siwezi hata enda mahali ati nika claim kitu nipate.
Yeah. Kwani ulifika
Mimi yenyewe kusema ukweli, mambo yangu ni magumu, ndio maana nikwambia niliamua kuitwa Lucifer.
Lucifer ina meaning sana. Sasa ati na Lucifer ati from Matila mimi ati niko nayo nini. Najiita tu Lucifer kulingana hata mambo ya Mungu, yani hata nikijaribu kuya karibia hivi. Yalikuwa anakaa kando sana na mimi. Juu mambo yalikuwa magumu, mambo yalikuwa ngumu, jo, mambo yalikuwa ikuja kuwa tough. Tough. Mimi najitegemea, nategemea ndugu yangu, mtoto wa ndugu yangu ananitegemea.
Yeah, wote wanakuangalia.
So hapo nikaamua tu acha nianze kufanya mambo maovu. Zile tabia za nyumbani zile nilikuwa nafanya tu wenyewe nikiwa mdogo bado. Huku Nairobi nikazileta tu.
Ebu sasa unajua tulikuja na tukaruka direct kwa ukiwa Nairobi. Ulilelewa ushago?
Mimi nimelelewa
Kweli? Sasa huku ushago umekuja Nairobi ukiwa how old?
Nairobi nilikuja 2000.
2000. Ukiwa na miaka ngapi?
Hapo sasa nilikuwa almost nilikuwa na karibu nilikuwa na 12 years hapo. Bado nilikuwa myoung na
Life ukiwa ushago ilikuwaje?
It was tough. Because wazazi wangu in the first place waliniacha nikiwa young, walipopass. So niligrow nikiwa na in a hardship, unaona? Ile kumng'ang'ano tu, mng'ang'ano, mng'ang'ano, kila saa ni mng'ang'ano, yani una struggle. Alafu unajua ushago hiyo time ma 90s ma hizo hakuna hata form, ma 80s hakuna form, ai.
Ehe, ni wewe ndio form. Wewe ndio ujitolee form.
Ni uende utafute sijui ulime, unalima 1 acre unapewa sijui 10 bob. Hiyo time 10 bob ilikuwa a lot of money.
Yeah, by the way.
Ilikuwa a lot of money. So nilipitia hardship ndio nikaamua. Nikaamua tu God, nikasema siku moja acha mimi nikuwe tu nipitie pia mimi nikuwe pia mimi hard ndio ni huyu mtoto wa ndugu yangu aweze kuwa some at least mahali. Na mimi pia mimi si niko na mama already ako na ka something. Wacha pia mimi nijile na nijipange na yeye. Nimekaa Nairobi ndio nilikuja nipate mtu mama pia nimepitia mambo mob. Ikafika pia mahali niko na ikue ikue. Mama patana naye hapo. Mama hata alinipata bado nikana bado mpaka alikuwa mwenyewe anaita Lucifer. Hadi mpaka sasa hata anajua jina yangu tu ni
Sasa kwa nyumba anakuita aje?
Ah, hiyo lakini sasa unajua hiyo swali ile masaa cheki kama watu hiyo wamelala baby ndio tunaita hivyo, unaona?
Lucifer baby. You're the Lucifer.
Oh my Lucifer, come. I need you tonight. Yaani vitu kaa hizo. So lakini ananiita hivyo, lakini ya juu hiyo jina tu pia kuna maana yake anaijua, lakini mimi najua strong kumuli. Ananiita lakini ukajua vile unaniita nini sasa nikageuka Lucifer mwenyewe haya. Nakula hewa yako hapo. Sasa hivyo ndio.
Lucifer mwenyewe.
Manze, alafu unaona mimi si ati mimi niko hivyo. Mimi yenyewe ni kulingana vile pia mambo yangu imekuwa tough and tough and tough. Ah, hii ilikuwa ni hii ni Arthur and Red. Yeah? Unaruka mkonyo kuna kajashonde. Sasa hizo ndio manze ni hard living. Mimi nakwambia Nairobi mimi mwenyewe ndio nimemea. Shule nimejisomesha. Mimi kuna mtu bado kwa hii maisha da, mwalimu wangu wa primary Miss Cindy Muli. Mali tulikuwa tunaishi naye area moja. Una mtamu nampiga mpaka mali yuko hata kama ni nyumbani reserve kote Miss Cindy Muli siku zote. Derek Senyere hapa amekutambua, amekubig up siku zote. Juu wenyewe mimi hapo nimetoka mbali. Hata hadi niacha akiniambia wewe kijana wewe weka tu strong. Lakini bado ananiambia strong, lakini bado mimi ni muhuni, bado kwa roho yangu bado niko na vitu mbili.
Vitu
Niko pande mbili. Ni kama mimi nilikuwa siku nilikuwa fisi. Nilikuwa nataka kupasuka msamba. Niko huku huku straight.
Unataka zote.
Manze juu sitosheki. So hiyo Lucifer pia imenifanya watu wamenitambua. Pia imefanya nimefanya fanya tu mambo huku mtaani kidogo.
Mambo gani?
Sijakosa kitu kama saa zingine karent kalikuwa kana chacha. Unajua sisi tunaishi bado mabatini kwa mamoroto tu kwa area yetu. Hadi ukiangalia tu mamoroto ndo zimejaa jam za mtaani huku. Zile ma affordable houses kama zile Oreza ametupatia. Zile amepatia, lakini sasa tufiki huko bei. Sisi tunataka nyumba za 2500 kwenda kurudi chini kwanza.
Lakini si alisema ni 3K.
Sasa 3K unaona ni hiyo punch hiyo gap umezoea huko umezoea kuongezea, ukiongeza ndani ni gap gani hiyo? Ni kubwa. Hiyo umefanya ka shopping kasembe hapo mtaani kidogo.
By the way, inaweza kakulisha supper, breko.
Kitu utakosa tu labda kamboga. Kamboga huwezi kosa mamore. Mtu kae nikipana hivi, ni sister, hi sister, mambo. Mazee mimi hivi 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 niko hivi, mimi acha nikwambie tu mimi ni mwanaume mimi napitia mambo mingi. Na sitaki yaani roho yangu imenionyesha mimi naangalia mimi ni Lucifer, lakini naona siwezi kuhamu. Naona wewe ni mtu unaweza kaa na wewe tusaidiane, tubonge, tupitie mambo mingi na mambo iko poa.
Si ndio?
So naona better nikuja na in a bad way, acha nikuja tu in a polite way. Sister, mambo.
Muelewane.
Unaweza nipiga hivi kama uko poa eh. Si hata ukipiga chwepe mimi sitakataa. Hata dhala mimi sikataa. Hata ukisema ni gongoro mimi ndakuacha.
Gongoro ni nini jamani?
Hiyo ni shilingi 500 tu peke yake.
Kwanza kwa mtu kama mimi, juu manze huko Moshadha nilikuwa napita before nipate kitu nimesave, labda nimesave one year and a half ndio 500 ifike. Umesave nini sasa? Unakula ama utakula? Hakuna kitu utasave.
Enyewe ni hard.
So gongo hapo ukinipiga sisi wanadhani nitakuwa mpaka protector yako. Mimi nitakuwa napita mtaani mimi kulingana na zile mambo nimefanya. Yule yule LUCIFER ndiye kando. So unaniambia kwa mimi nilikuwa mara kwanza nilikuwa kaa fisi hapo naweza nilikuwa nataka zote. Niko pande ya God, niko pande ya
Hii ya dunia.
So wewe ndaangalia ndo naenda kuweka pande ya Most kidogo, ndo wewe umekuwa na roho mkarimu, wewe mkarimu. Umenisaidia, shika. Na kwa mpaka security yako ukitoka mtaani mboka mimi wewe. Basi hata si lazima nikate keki daily. Mambo ya keki ni za nini? Keki ni za happy birthday ama za wedding huko watu wanavalishana huko mapete, sio? Watu wanasherehekea. Hapa hatuko mambo ya keki. Mimi ni for your security, ni ukuwe safe, ujue ni sister yangu uko na roho ya kuni big up. Next time maybe unipatia gongo ile nyingine napiga tena brambo jamo hapo. Yani friendship endelea tu ikigrow.
Jambo ni nini? Okay.
Tao moja tu, 100, 1,000 shillings tu peke yake ndio brambo moja. Hii ni ile hata na kitambo.
Mimi na Sheng jamani, mimi niko off.
Pande ya Sheng ndakuwa tu nakwambia zile tu za mtaani zile ni hata kwanza zile za tene, zile za ma 90, zile za moshi za hizo za kina nini hizo ndio matime tulikuwa tunajaribu ku pull up, lakini jo bado tunaona zie alafu hiyo time unajua tu kulikuwa kubaya Nairobi kwanza. Hapo sasa nimehamia, niko bado beruberu, niko na damu moto. Alafu unajua niko nini, mimi wenyewe nimezoea tabia mbaya. Hiyo tabia nimezoea kutoka ushago, ni tabia mbaya. Kutembea na kisu si tabia poa. Mimi nimetembea nayo kitu. Kisu nimetembea nazo, ni zile blunt, zile zingine.
Ulikuwa ukioperate nazo aje?
Niko na operate hizo visu ja nini? Hiyo ndio ilikuwa defense, hiyo self defense yangu. Na hiyo ndio ilikuwa weapon yangu. Ile nikikuattack kutoka hivi nikuattack. Lazima utate utaangalia vile inakaa. Ina yenyewe inakaa ya LUCIFER. Ni vile tu picture ndio zili
Hiyo inakushtua hata kabla hata mtu mwenyewe aongee.
ni bahati mbaya singeweza kuja na weapon zangu hizo hizo time dem days wenyewe kuna mali nilipoishi kulikuja kukachomea mambo ili moto ilikuja ghetto ikachomeka nini vitu mimi nilianza life nyingine upya. Ndio nikuja niko na nikuja nime grow grow sasa nipate mambo na family nini nini.
Sasa uko na watoto wangapi?
Sasa yenyewe kusema ukweli mimi sasa hii niko na watoto watatu. Niko na three kids. Mmoja kusema bahati mbaya mwingine tuseme tu RIP.
Oh, sorry, sorry.
Sasa ningekuwa na wanne lakini nimejituma kitu hiko. So jina LUCIFER imenisaidia sana. Watu wamekuwa wamekinigua hadi mpaka mamori wangu wanajua LUCIFER. Wanajua haya hii sura unaona vile nakaa.
Na si nadhani mtu akiamua kunini kuanza life ingine new unaachilianga hadi jina. We mbona ukuachilia jina yako?
Jina niliwachilia lakini wananijua Wanaonijua nikiambia hata niliwachilia hiyo jina niliwachana nayo hawasikii.
Watu wamekuzoea nayo.
Wewe umegrow ukijulikana tu unaitwa nini? Unaitwa Mrasta. Ukitoka since kutoka kwa tumbo yako Mrasta. Au utaichange jina yako itaichange.
By the way ni hard.
Ni kama unaambia jina, ni kama uniambie miwa. Miwa inanga jina ingine, ni miwa ina jina moja peke yake. Ushasikia jina ingine ya miwa?
Ni miwa ama Sugar cane?
Sugar cane ya kimombo, lugha ya kimombo. Miwa si ni yetu ya hapa ya lugha yetu ya mtaani ya.
So tangu uamue kukaa maisha yako clean, ni benefits gani zenye unaona at least unaweza jivunia?
Benefits za kwanza Jona big up kwanza Most High. Kwa nini?
Ulianza kwenda church?
Ala. Unasema nini? Na big up. Alinipatia yako karoho kakuni kali kani kaza kunshanga kwa muoga muoga, si ndio? Nishaanza kuteveva hapo. Tension ni kama adrenaline maza isha trigger hapo. Si unaona sasa? Niko na hapa hivi sasa. I better be on the safe side. So safe side ni wapi? Nikiangalia pande nyingine ati kwenda sijui kuchora job sijasomea hata hizo vitu naenda kufanya huko. Ndafanya vitu zangu. Nikiangalia pande nyingine Sasa niliangalia pande ya Jajare church nikasema hebu nitafute mboka kwa church.
Na si ni confidence.
By then mimi nilienda church kijob. Sikuenda kwanza kimungu wewe jua hivyo nilianza hivyo cheki. Wewe nitafuta ile church na church tu big big tu. Hizi ma redeem tu nilianza tu huko. Ma shamba boy hapo nya hata kama ni squad si lazima ati niko permanent. Hata kama ni kwa wiki siku moja. Nikaanza ni huyu jamaa mwingine jamaa unaona unataka kanisa gani? Sasa siku kwa room mboka kanaendelea hapo. Nyaka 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 kafenza hapo kanachongwa, si ndio? Walai kana tunacho mimi yenyewe navumilia lakini wewe unajua unaniongelea naenda kanisa gani ukaja mimi ni LUCIFER. Hiyo sitaki kuisema hiyo jina LUCIFER. Siwezi mshow. Mama jamaa hata mimi hata mimi je nata church. Sasa kujange yetu bwana. Ngambia enda kama wewe alikuwa tu mahalo ja Waluya ndo anapenda hizi mambo za kufence kata kata manyasi hizi mafence na kuwa watchman.
Vitu mingi kaizo. Mimi lakini mimi ni mhala, lakini nilisema siwezi kwa wochi. Ningoje kifo kwa mlango. Zi.
Kwani nani amekwambia eti uko chini kungoja kifo kwa mlango?
Cheki huko ni sasa mimi ni wochi, nimeingia area, nimepewa mboka, si ndio? Mali nimepewa mboka hapo.
Na umepewa rungu.
Alafu niko hapo labda ni kwa bank. Ule nimeshamfanya mbaya atokelezea kuja kwa hiyo bank. Anione. Nini ita happen hapo? So unaona?
Eh, hiyo ni bad news by the way.
Hiyo ni kujishikisha andi. So nikamwambia, "Hey, from today akaniambia sawa ndakam." Hapo nikaanza kujua mambo ya God nini nini, kama hapo yeye, lakini sasa kitu ngori kunanifanya nakosa kwenda church sana sana. Ule mama nilipomdate hakuwa ati yeye ni Mkristo. Manze, yani alikuwa yeye ile Muislamu, sasa tena yeye tena ni manze, unaona sasa dini yangu na yeye tena ni kama tunazoza ni fight. So unajua Waislamu na Wakristo so hawapatanangi.
Yeah, by the way, ni vita.
Sasa nikaona sasa hapa rada. Mama nikimwambia nimeingia church ati alikuwa anataka mimi nisilimike. Ni mimi yeye anataka sasa tunabishana.
Ni Walalo ama ni mwenye tu amesilimu?
Ah, ni hawa tu wa huku ni wa UG, lakini sasa kuja kwa watu wamekuja kwa Waislamu. So mimi sasa mimi I don't care juu nilipata kwa hiyo dini. Sasa mimi kama tukarol tu nikatarol.
Kuendelea tu na
Juu sasa sisi unajua ukipata ile kitu isha kwa unhappen, isha kwa happen, haiwezi kwa unhappen. Si ni ukweli? So ikakuwa tu hivi, ikabisa nimwambie tu ukweli hivi na hivi, nikaanza kwenda kwa hiyo church dogo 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 dogo, nikakuwa mama hata hapo church ikaanza kunipiga mpaka mboka, nikajulikana. Nikalilia father vile mimi mambo yangu ni tight hivi na hivi, nimepitia mambo mob. Akanisikiza ikakuwa sawa basi. Do you have uko na kiti? Eh, hivi na hivi. Kujanga basi tutakuwa napata kwa wiki nika shughuli hivyo, nikaanza kwenda tu church. Kuja mpaka na familia yako, nikaenda kwa na mama. Kabisa, ah, kuja next time, kuja na watoto wote. Nikaenda na watoto hiyo wote. Hivyo hivyo church church, lakini joy mwisho joy ilibidi tena ni kama nime backslide tena kidogo.
Oh.
Kulingana na nini? Sasa niko na ni kama yenyewe God pia waga na work tu through mtu tu, yani through pia mambo zile mambo through, Juu God anakupatia mtihani.
Miracles tu.
Mwenyezi Mungu ni mrozi, huwezi mambo yake wezani nayo. Anakupatia mtihani kwanza uteseke uteseke, ukishaanza kuingilia mambo yake, ukaingia mambo yake inakuwa ngumu. Uone kama utaondokea ama uta baki hapo.
Ukweli.
So unaona hapo mimi nani nikajipia moyo, nikajaribu jo, nikajaribu, lakini naona bado jo mambo inakuwa tight. Mpaka wale watu mabiza wangu walikuwa wanatolea form. Nikamwambia hata ni form hawatoi.
Oh.
Lakini sasa unajua nini? Juu naambia ni ile cha tei, lakini Ule anipatia tei.
Ile cha tei.
Uona Ni wengi.
Wako.
Ah, niko na ina haiwezi pia. Hii pia church pia acha pia ni kidogo. So mpaka sasa hii jo hata ndio hii 2025 nimekaa kaa. Nimefikiria mambo mingi.
Na sasa hizi una do job gani?
Sasa hizi mimi mpaka saa hii acha nikwambie tu ukweli. Ndio saa zingine nashindwa hiyo jina watu wanasema dilisha. Iko tu okay, I'm a father, najua mimi ni mzazi, nimevumilia, nimelea toi. Shule hapo unang'ang'ana unaenda. Mambo ni tight. Lakini tunapambana tu nayo kimintegrity, unaona? Lazima tuishi kimintegrity pia saa zingine pia. Ikiwa hivi kwa ikue hata matumbo ni nyama choma. Sasa unaona? Hivyo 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 tu. So mimi kanisa ikanitoka tu hivyo. Kanisa ikanitoka tu hivyo.
Tena ukarudi kwa streets.
Eh, nikaanza tena kwa mambo mingi mingi kidogo. Lakini sasa hii 2024 ndio ilikuwa mambo mingi na nini, lakini sasa ilikuwa mambo ati mambo mabaya. Ni vita sasa ndio ilikuwa ni mingi vita.
Vita juu ya
Jua nini? Watu wamekubeba wamekuandareta maana siku hizi ulituli.
Ulitulia.
So na pia saa zingine inabidi jajara hata kama ni temptation go most I kuna mpaka ule mfuasi wake sijui nani wake alijama kama nini.
Madharau inaingia.
So
Madharau sasa inaingia.
Yeah, kitu kama hii ikakuwa hapana, haiwezi kuwa ati ni hivyo. Tulia tulia tu, nikasema Mungu, hata kama ni mambo mingi 2025 ilikuwa mambo mingi pia fight. Niko na madent hata ni ziko mingi zimerecover recover.
Pole.
Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu pia ni bado napumua. Even though nilikuja nika backslide kidogo. Naomba tu anisamea, nikubali bado mi bado ni wake.
Bado ni wake.
Lakini sister, mambo yangu ni magumu mpaka sasa bado jina. Watu ni the more ananiita the more nifanya naisikia ni kama inanirudia kulingana vile pia mambo imekuwa tight.
Na inakutormenting ama Hiyo jina.
Hiyo jina ama Sometimes nikikaa hivi vile nipate sina form jo naona ai niko ni LUCIFER ni mtu akiitwa LUCIFER ni mtu mwingine mnasikia ni strong sana pia ati anajifanya kama strong kama atajaribu kucompete na Monster ya aje. Mbona huyu mtu anataka kubebwa ndogo? Sasa hapo unapata makareji zingine, zinakupea manguvu zingine. Yenyewe kuna jina. Kuna majina hata tufai kupata watoto wetu.
Si ndio?
Kuna mafuta watoto wetu wale. Na hii naweza sema tu mbele ya Mwenyezi Mungu. Yeye hatufai. Kuna jina ukine mtoto wako angalia kwanza. Unapata mtu jina kumbe hujui unampatia jina hiyo. Hivyo ndo tabia zake zitakuwa kama za ule mwenye alikuwa Ni kitu inafuatanga hivyo.
By the way, ni ukweli.
So nafaa pia tuwe careful.
So mimi mwenyewe nilijikuta na hiyo jina, unaona, mpaka imestick. Hata marafiki zangu wale wakubwa, mpaka sasa hivi nimefika mkubwa hivi, I'm sorry. Bado wananiita tu hiyo jina. So unajua sasa mimi ningekuwa ati niko na chobati ile permanent, hiyo ni jina hata ningelipa kila mtu hiyo jina itoke, na ni nataka kuclean, nataka kuclean tu pande yangu. Hizo mambo mingi mimi nimenawa, mimi siko huko. Nimeondokea. Zisinisumbue tena kwa akili. Maanake saa zingine nikizifikiria sana mimi naona watu yangu pia zisikuje zinisifikirie sana, ni kama nataka
Wakuja wasikie eti babako alikuwa anaitwa hivi.
alikuwa hivi for Unaona, sasa hii ndio time nafaa sasa niko focus sana na life ya watu wangu, unaona? Yaani niko hivi naangalia huku, naangalia huku, unaona, huku, huyu huku, huyu huku, unaona? Hivyo.
Now, do you ever feel like maybe ulimess up ama kuna kitu yenye ungepata ukiwa mdogo ama ukigrow up maisha yako ingekuwa hivi?
Eh, mi na feeling hivyo.
Ni nini hiyo yenye una feel ungepata kitambo maisha yako ingekuwa hivyo, like ungepitia hivyo?
Mia hiyo kitu kwanza ile strong kwanza ni masomo tu, masomo tu. Hiyo ngao tu hiyo ya masomo tu ndio nguvu. Hiyo tu ni knowledge tu hiyo tu. Ah, hiyo ningekuwa na hiyo at least ningejua niko mahali pazuri. Ah, ningekuwa on the safe side.
So maybe kuna wasee pale nje wenye wako zile za hatutaki masomo, oh, sijui nini, mi mtu hawezi niambia nini, unaweza waambia?
Mi naweza ambia kama ma youth man, kama masista au wadogo, wakubwa, wakubwa kwa wadogo wote, unaona hii life manze, usijichuzie ti life ati unasema tu sasa nimechoose ati life, sasa nimechoose tu hii life. Hii life ichoose kama umekaa chini umefikiria, umefikiria, umefikiria vi positively, vi positively sana sana sana, maana kwa utachoose life ingine tu kidogo tu hivi, tu kidogo tu hivi, hata usha step tu step ya kwanza tu hivi isha kumess, unaona, isha kumess. Yaani wewe tena hauwezi tena ndio ukuje ukachap. Eh?
Ita take time.
Ah, ni kama uniambia tu nenda ati ngoja niende heaven na come. Nenda heaven lunch alafu na come supper. Na come supper huko earth aje?
Haiwezi.
Wewe ni nani? Uongo. Sidanganye, hizo ni stories za jaba ama si ndio? Hizo ni stories za jaba hizo. So unapata watu mayouth jo kwa wakubwa hivyo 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 tu. Usidanganye life yako, usichagulie life. Hata kama unawezi ati uchagulie life peke yako. Tafuta hata mtu anaweza kupatia tu counsel tu mwenzako tu. Hata rafiki yako tu ule unakuwa naye karibu.
At least mse unaweza ongelesha.
Ule unaona huyu ni kaneni za share naye story yangu na yeye na atanisikiza na atanicover at least ataweza kupata uwezo wa kunihelp.
At least ni feel poa.
Unaona? Si ati atakaa tu hivyo. Atakaa tu hivyo ati mimi ni rafiki yake na hizi niambia ati nimhelp, unaona? Lazima tukuwe na mtu anaweza share naye kitu moja tusaidiane. So hapo ndo unapata watu saa zingine wanapoteanga.
Yeah, ukweli.
Eh, ushapotea hapo, ushajichagulia life yako. Baby, vile nimekuambia tu step moja umesha make wrong move.
Yeah, usha miss.
Unapata mambo imeenda tena wrong wrong hivyo. So hapo hivi nje wadogo kwa mayouth, mambo sasa ni hard huku nje. Society imekuwa ni tight. Dunia pia mambo imeharibika. Yaani mambo kila kitu imekuwa spoiled. Economy imeshuka. Life imekuwa hard. Watu wanasonga, hakuna, yani kila kitu hakuna. So saa hii life ukiona kama imekuwa tu tight. Na alafu sasa hii pia mambo imekuwa ni mingi mpaka unapata mtu mtu yani kitu kidogo tu mtu anasikia mtu amejitake, amechukua life yake amesonga.
By the way, mambo ni mingi.
Unasonga aje na bado unafaa ufinye mbese jo?
Si ndio?
Eh? Ama watu watambui kufinya hiyo ugali hapo na vile ina donjo. Mi kwanza nakumbuka hiyo time jo nilikuwa nafanya hiyo shughuli. Mi lazima nikitoka nimepiga sembe kwanza, polite. Kama 1 kg tuko na mori yangu watu wawili.
Wawili.
Maana nataka nguvu pale pia unaona. Man pale lazima kwa hiyo ukifanya mambo yako.
Hebu labda tukimalizia, unaweza sema shughuli gani uliyoipiga hadi yenyewe wewe mwenyewe ukarudi home ukasema ni sawa, leo nime nini, leo nime manage kurudi, lakini singerudi.
Hii sasa hii nayo iko hii.
Eh?
Hii nayo ilipiga. Hii sasa hii nayo ilipata yenyewe na yenyewe saa zingine pia yenyewe ndio nakwambia kujichagulia life ni mbaya. Jichagulia life umesha nini walai. Mimi imagine ni choose your life na nikajipata hapo. Na mpaka sasa hii ilikuwa ni hunting. Hii nayo ilinipata, nilipata kakibarua mahali. Nilikuwa sana naenda ka hii shughuli naenda huyo akanitambua akakuwa best yangu sana. Akakuwa ni bosi yangu bado tukajuana vizuri. Sasa kwa mimi naenda job daily naenda narudi. Nilikuwa natoka huku mtaani naenda hadi Thika. Mtaani Thika tena kurudi mpaka mtaa. Unaona?
Mimi sasa ndio naenda nikapiga piga shughuli. Tunafanya shughuli ya madelivery. Kama ni mzigo tuna deliver, alafu then kama ni kadoka na kuna balance ipo tunapewa cash ama inatumwa kwa ofisi huko direct. So sisi tukienda shughuli fulani, tulienda tu shughuli mission tu hiyo job as usual, lakini nikasema juu bado mambo ilikuwa ni tight. Sasa hiyo time bado LUCIFER ilikuwa iko strong, unaona? Bado nilikuwa niko fresh meat hapo hiyo time. Unaona? Pambana, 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 pambana. Tushapiga shughuli, tumeenda tuna travel na pick up, tunaenda mbali sana, long distance. Tunatoka mpaka Malkia Isiolo, tuna deliver mzigo, tunarudi, tunaenda hata kama ni wapi Western, tunarudi. Sasa tunaenda tunabeba cash. Tunabeba cash, tunapewa cash, tunahesabu 1 2 3 mpaka ngiriso tatu, 150 kaso. Mimi naona hii day jaishika hii shit, lakini naona tu nsa. Yes, hii shika ati cash tu yangu inaona ni ya job. So mbijo mimi naona mimi ni mloyal kwa bosi yangu. Juu tumetoa naye mbali. Mwacha nisicheze fraud. Juu mentality inaanza ile historia ile LUCIFER kukaa naweza fanya.
Yeah, ile yenye.
I don't know. Ningeweza ile movement za chameleon zile napiga pa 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 pa. Unaelewa kama vile. Sasa hiyo move. Hapana, nipiga hiyo move. Ikakuwa tukishaenda shughuli tukarudi. Niko na tukarudi usiku. Sasa hiyo time tuliendaga tukarudi usiku sana. Na tuliporudi tulikuwa tumefanya accident kwa tulipanda na majamaa kwa barua wakatu attack. So unaona tukaenda kwa sasa tunarudi sasa after kufanya accident ikakuwa yeye imekuwa imesolviwa nini nini, bosi amekuja tumeongea, tumepelekwa hosi, imeshafanya shughuli.
Mkaenda.
Nimeshafanya shughuli, nimeshughulikiwa nini, nikakuwa ni poa tu. Sasa tuliporudi niliumia mimi ndio I was injured mimi mwenyewe.
Mliumizwa.
Mimi nilikuwa nikapanda kwa drive. So mimi nilikuwa mrefu. So huyu jamaa aliporusha hiyo string ilikuwa ya Derek kwa ikavunja windscreen kama imeingia imenipiga hapo. Lakini mimi nilikuwa mrefu, ningekuwa mfupi ingenitoa macho. Bahati yani ni Mungu, ninge one kwa rider sijui
Saizi ungekuwa macho chongo. Ehe.
So tukarudi, bosi akasema, "Ah, mko sawa." Yeye unajua kazi yake tu ni through phone, unajua so M-Pesa ilirahisisha mambo pia. Big up pia panda Safaricom walicheza sana kama hao kwa wasanii, kwa wazito wote wa Safaricom hapo tunawabi. Juu wamefanya mambo imekuwa easy, cheap, yani hakuna mambo mingi. So tuliporudi sisi tukarudi ikakuwa tumerudi late na ofisi zimefungwa. Sisi iko kwa sisi wote tunaenda area moja. Frrrr, dereva anaendanga na dinga. Hiyo lazima akitoka na dinga lazima ni drop mtaani. Shasha ni drop mtaani ikakuwa sawa. Kesho ngware ni nakupitia sawa. Kwa nitambua juu nilikuwa mimi nilikuwa mambo mob. Lazima nimchekeshe hapo hivyo, lazima akupenda ile mambo yangu ile anaona ile uhuni niko nayo. Alafu sijamwambia ati jina yangu, ati ajui mimi naitwa nani.
Yeah. Ah.
Hiyo na wana sikumwambia ati nini, mimi hajajua tu jina zangu tu Derek sasa.
Ehe.
Anajua tu jina zangu ndio ndio nini? Sawa.
Yeah, deal na LUCIFER.
Kwanza nilikuwa nime oversleep juu tu late, acha sasa piga luku baba. Shara overall yangu mimi nilikuwa napiga naoga napiga luku yangu, napiga overall yangu juu.
Yeah.
Na ndio ujue naenda mboka wapi. Mali nilikuwa nafanyanga na tent kwa ndio tent makers. Tent makers hapo Thika Crevas. Ilikuwa nataka 3 stars tent makers. Poa. So hapo ni
Sasa hizo pesa mlikuja mka.
hizo pesa sasa hapo nimenini kidogo. Sasa hapo si tusha asubuhi imefika sasa tunarudi job. Dozi ziko kwa gari. Sasa dereva amefungua hapo kwa nini hapo dashboard ameweka hapo kabahasha. Cha amekadunga. Na dinga ishafungwa, amefunga hapo amerudisha. Sasa tumefika kwa job kwa site, ndio kwenye tent za mwisho zinapishwa. Mimi nimefika late, yeah, nishachukua overall, nimedunga nini nini. So hapo mbele nikaenda kuingia kwa dinga, nikakuangalia kama nani huyu jamaa tu kuangalia hivi.
Unapata ziko.
Ile bahasha bado ziko hapo, daraja tu ado. Sasa simu sweat mumu angalia na naona zi. Rada na nimepiga magambo. Mtu sasa tent imeinuliwa huja uone umeona gari pande moja, pande moja ibadi jeinuka. Sasa wamefunikwa na huko. Simu grab mzigo do mupiga kwa gambu, kwa gambu. Over. Bado kabla ya mwisho nishapiga toka mbio. Kuna chomo nimekula hapo. Sha. Watu hapo wananiangalia, huyu jamaa anajua wamfanya wanajua hiyo overall ya job company gani. Kuna wananijua sasa. Wako tu na mimi tu hapo. Wameniangalia nikaenda hapo mbele kachukua mtu wa pikipiki. Fika town hapo kwa ile dinga ile express. Mpaka niende mpaka hapo Nairobi. Chwa, mimi nilikuwa nilipia nanga nilipewa doi hivi kwa Kwa nini nilijitense mimi mwenyewe, kwa kwanza nilipeana thao. Nimekaa nyuma ni matatu nyuma, so niko nimesweat, nimepiga nini hood juu nini nini magambo. Ona huyu jamaa nini kwani rada. Namwaga jasho aje sister. Sinja grab nimeshoa niko kwa mbazo kwa gambo. Nimefika tao hapo CBD nini wewe sasa wewe akamu. Huyu jamaa ndio dinga tu change yako. Da poa jo poa. Sasa kitoka hiyo mie kwa life yangu tangu nianze kwa mambo ya ulipi. Utashika hiyo kicheleka hiyo. Hiyo kichele ilikuwa moto. Hiyo thinking matiri za kuingia mtaa. Ingia kwanza mtaa kupumzika kupumzika. Kidogo napiga simu na bosi. Dere, kwani uko wapi? Uko wapi? Mwingine amepiga simu ashaambiwa. Juu hapo hapo mbeleni nilipigwa simu, nilipoangalia nilipata nilikuwa nimeweka silent, niliangalia kwa mimi nilikuwa na manager wangu anakuwa naye hapo. Ndiye amenipigia simu mara kadhaa kadhaa, kadhaa, kwani unaenda wapi? Kwani chai unakunywa mara ngapi? Juu nilimwambia nakunywa chai. Yalinipigia ni wai kwa chai. Ndio sasa nikakata simu. Sasa nilipata message zake. Kidogo na bosi naona nikiweka nini simu nini. Tena ile tu normal na simu na kwani uko wapi? Umefanya hivyo? Umefanya hivyo? Mimi naona kama ni ai naona sasa huyu buda huyu jamaa alikuwa na matraka, ndio huyu pia alikuwa mtu ana mafomu, matendo yake alikuwa na mafomu huko watu. Kidogo mimi naonekana trace hiyo aje. Sasa mimi hapo hadi niko tao ndani. Hapo ndio mbio inaanza. Mbio inaanza. Manze jo kumbe jamaa ametumia masanse. Amenitumia masanse.
Anakutrack hiyo time.
Si tenje iko on, mimi ninatembea naenda kama niko on. Siwezi toa tenje nimeweka kwa gambo sasa kwa dinga ni tension good na nisijishuku. Watu wakiniangalia itakuwa ni kama story ingi.
Ingine.
Si mimi nishapotelea. Mungu tu ni Mungu nisaidia Mungu tu hata mimi huja tao mimi nitoka Ocha lakini nimekaa Nairobi, lakini bado tao pia kuna machomo zingine bado zilikuwa zinalemeanga kujizundanda ama mampe. Mimi musemanga ukweli, mimi niko mimi ni vile mimi ni mimi. Mimi kujificha ati nini? Kama mimi nimedu kitu mbaya nimedu. Na kama nimedu kitu poa nimedu. So hapo hivyo ndo nikapenya nikasonga. Nikasonga nikaenda nikachukua matiri za mtaani sister. Na mimi nilipochukua matiri za mtaani bado alikuwa anajua mtaani huyo jamaa.
Na walikushika?
Huyo jamaa alikuwa anajua hadi mtaani hadi area. Akuja lakini mimi nilikuwa mjanja juu nilikuwa niko na kichele. Niliondokea. Nikaondokea nikaenda walishika Kitu ile happen walipata wife yangu ndo wakaenda naye.
Na hawakukushika baadaye?
Wakaambia tumuone ani produce mali niko. Sasa mimi nikaona mama alikuwa bado na mtoto mdogo, nikapiga hesabu ni story. Nikapiga story, akanipiga hesabu, nikapiga hesabu, niko na mama ataumia na mtoto, nikajipeleka. Akaniambia mimi hata mimi sina mambo na wewe Derrick. Nikajipeleka, nikabambwa, nikakaa kaa stenje siku kaa tatu hivi. Bila kuja kuna siku ya nne ndo alikuja kunanga, akaniambia Derrick, sasa uliamua kufanya hivyo? Nikamwambia kana Mr. Karanja yenyewe mimi sikufanya hivyo juu kupenda kwangu ni mambo yangu vile ilikuwa. Mimi juu napiga hesabu mali nimetoka yenyewe ni hard sister, unaona? Kwanza naona chuo nilishindwa kumaliza. Mimi mwenyewe nimepitia hard living, yani nimekuwa na mambo mingi, mtoto wa brother yangu ndio bado pale amekuwa pia amekuwa kwa mtoto anataka mambo mingi, unaona? Unaona? Sasa hapo nikajibijua aliniweka nani, lakini aliponisikiza na akaniwachia, ikakuwa ni sawa. Ya, akasema Dero, hata kama mimi nipige job, aliniambia nipige job kwake karibu miezi kadhaa. Hiyo story yake akaniambia wewe tumejua nami for long. Hiyo story mimi nimekuondokea. Lakini mimi wale masansa bado walikuwa wananifuata kwa ajili nilikuwa na do. Mpaka kuna majirani huku walikuwa wanaambiwa tu jamani kuingia saa fulani. Sasa walikuwa wanataka kuja nipate niwate ule kaki. Sasa kwa hiyo jana sasa yako kichele. Lakini sasa nilishukuru Mwenyezi Mungu ilifika wakati akapigwa transfer. Unaona hapo vile Mwenyezi Mungu pia hajailala. Ndio nikajua mbaya na mzuri wote ni wa Mungu.
Si ndio?
Wabaya Wabaya na wazuri wote ni wa Mungu.
Haezi kuachilia.
So mimi kwa hii life na mambo nimepitia hardship. Ndio maana hiyo jina. Hadi sasa ni mama yenyewe sasa yenyewe sister niko hivi. Sasa hivi bado mimi napiga tu searching, mimi bado ni hustler. Sina ati mambo ati job ya permanent ama nini. As usual vile nimekuambia from the start.
Ni kazi gani unaweza fanya fiti sasa?
Sasa hii job ya fit mimi pande yangu mimi naweza fanya, mimi natambua tu naweza fanya. Mimi ni kuna tu chef, mimi naweza kupika tu food poa sana.
Unapika.
Najua kupika poa, hiyo naweza pika fiti sana. Ni watu wako
So maybe kuna msee mwenye anakuwatch pale home na ako na kazi. Akupate kwa namba gani?
Mi kwa namba unaweza nipata nayo 0769083548, 0769083548.
48.
Hapo utanipata hapo.
Ah, nice.
Mi yani kulingana vile sana nime experience niko nayo hii Nairobi. Mi yani bado naweza piga shughuli yoyote.
Si ndio?
Hata kama ni shughuli tu yoyote mtaani, mi bado naweza jituma hata Mimi nimeshinda nikilia wesh mara mingi mpaka nimekuja mpaka nimenyenyekea nikasema acha nikae mpole niende kwa mheshimiwa waniangalilie, waniangalie, wanisikie, waniambie nataka shughuli fulani, wanipe hiyo shughuli nipige.
Si ndio?
So mimi hadi nilikuwa nataka ningependa kumeet na mheshi wangu, tubonge na yeye anisikize na anisikize poa na nimlilie asikie kilio changu, na kama anaweza pata anaweza cheza tu acheze tu, juu pia mimi na mambo mingi bado wakidi huku wanasonga songa system ni masomo Alafu unajua pia ukiwa una job ya ati permanent ile una expect, unajua kila siku utakuwa na kitu, unajua ni ngumu sana.
Yeah, by the way.
Utakuwa unaangalia huku unaangalia huku unashindwa unafanya nini sasa, unaona?
Kweli.
So unajua mpaka unapata sasa unajishinda sasa utafanya nini. So mi hata ningepata mwesha na nisikize nimwambie kitu naweza nipatia ile tu na mimi mwenyewe naweza cheza. Ni hiyo, juu kulingana na masomo yangu mimi nacheza na hiyo. Siwezi taka kuchukua step kubwa ile yenye nachukua ile step ile niruke step ya tatu na sijakanyage ya pili, unaona?
By the way.
Hapo siwezi. Lazima nikanyage ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Ukisonga pole pole. Ah, nice.
Yeah.
So, ladies and gentlemen, yani our viewers, our esteemed viewers, thank you so much for staying with us. And our guest for today is one of a kind. So kama uko pale home and you feel touched with his life journey, because it's all about sharing journey. Usidhani uko pale home unapitia kitu eti ni wewe peke yako. Hapana, vitu watu wanapitia huku nje. It's a matter of wewe mwenyewe kuamua kujipush, wewe mwenyewe kuamua kujituma, and utaona milango zinafunguka.
Yeah.
So kama uko pale nyumbani na uko na mradi yoyote yenye unaweza link up nayo hapa Dero, namba yake tunaipin hapo chini, and talk to us, tell us what you, yani, if you have a story, reach out to us. My number is over there. Till next time, bye for now. And remember, this is your home of human interest stories. So keep it locked at Kenyaland TV.
Sawa.